Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kuanzia siku ya jana hadi mapema leo hii kuna habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Mtazamaji, Wakenya wengi wamekuwa na hofu kuhusiana ni nani ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa kutoka nyumbani kwake, kwani sote tunafahamu kwamba Raila Junior ndiye aliyekuwa akitazamiwa na Wakenya wengi kuchukua wadhifa wa babake, hasa kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa na nia ya kusaidia wananchi wa Kenya. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na kijana ambaye ni Raila Junior pamoja na binti wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga. Mtazamaji, mwaka 2023 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipoweza kuongoza maandamano dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, sote tuliweza kuona kwamba Winnie Odinga aliweza kuwa mstari wa mbele kwa kujiunga katika maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza sawia na Raila Odinga Junior. Ila mtazamaji, mwaka 2024 umeweza kuanza mwaka tofauti sana kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake, kwani haijakuwa ikijihusisha katika mitandao na pia katika mambo ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayozidi kupanga, hasa kwa kusajili viongozi wapya wa chama cha Orange Democratic Movement, huku wananchi wa Kenya waliweza kutarajia kwamba huenda Winnie Odinga pamoja na Raila Odinga Junior wangeweza kukabidhiwa wadhifa wote ule katika chama hicho, ila jambo hilo halijaweza kutokea hadi leo hii. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Winnie Odinga ndiye mtu sahihi kwa kuchukua wadhifa wa babake hasa katika mambo ya kifamilia? Na je, vipi kuhusiana na Raila Junior? Ataweza kuwa kiongozi sahihi ambaye ataweza kufanya kazi kama babake alivyokuwa ameweza kufanya? Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siasa aliweza kuzirithi kutoka kwa baba yake. Ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.